Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimetoa taarifa kwa wanachama, wafuasi wake na wananchi wote kuwa Septemba 8 mwaka 2025, Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam itaanza kusikiliza kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Tundu Antipas Lissu. Taarifa iliyotolewa leo Septemba 3 mwaka 2025 na mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa chama hicho Brenda Rupia imeeleza yafuatayo. Awali, kupitia mfumo wa mashauri ya mahakama, kesi hii ilionyeshwa kupangiwa tarehe 12 Septemba mwaka 2025, lakini kwa mujibu wa wito wa mahakama ambayo ni Samso aliupokea mwenyekiti, usikilizwaji wa kesi ya sasa rasmi utaanza Septemba 8 mwaka 2025. CHADEMA imeeleza kwamba inaona wazi kuwa kesi hii haina sura ya kawaida ya jinai bali CHADEMA imesema inaona kesi hii haina sura ya kawaida ya jinai bali ni mwendelezo wa mipango wa kisiasa ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan dhidi ya mwenyekiti Lissu na chama chetu kwa lengo la kukandamiza haki na msingi wa wananchi. Tunatoa wito kwa wananchi wote, wanachama wanaharakati, vijana, wanawake, wazee pamoja na jamii ya kimataifa kufuatilia kwa karibu na kufika mahakamani kwa wingi siku hiyo.